الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. صدق الله العلي العظيم. من نخافه، من يستحق أن نخافه, nani wa kumuogopa? Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa taufik na kuweza kutupa nguvu kuweza kuhudhuria katika salatul Jumua ya kwanza ya mwezi huu wa mfungo mosi, ya mwezi huu wa Shawwal, baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao baada ya kumalizika kwake madhambi yetu yote huwa tumesamehewa. Mwenyezi Mungu tunamuomba kwa baraka zake na kwa taufiki zake tuwe ni katika waliosamehewa madhambi yao kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini vile vile tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu na taufik, iltizam, tulivyokuwa tumeikamata dini kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi kuikamata huko dini na iltizamu hiyo tuweze kuendelea nayo kwenye mwezi huu wa Shawwal na miezi mingine inayokuja. Maudhui yetu ya leo ambayo tumeipa mada yenye unwani nani wa kumuogopa, man nakhafu, man yastahiqu an nakhafa, nani anastahiki kuogopewa. Tutakuwa na nukta tano muhimu. Nukta ya kwanza, taarifu lkhauf, hofu ni nini? Na nukta ya pili tutazungumzia hofu, alkhauf fi lqurani wassunna walhukama, hofu katika Quran na sunna na kwa mahukama. Nukta ya tatu tutazungumzia kaifa nastashiru lkhauf, yani vipi tunaweza kujenga hofu, vipi tunaweza kuikita hofu kwenye nyoyo zetu. Nukta ya nne tutazungumzia tarafun min qisas al-arifin, baadhi ya visa vinavyozungumzwa, baadhi ya visa vinavyoelezea kuhusu hofu vinavyopokelewa na maulama, visa vinavyozungumzia kuhusu hofu kutoka kwa watu waliomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ya tano na ya mwisho tutazungumzia hofu inapokuwa anayeogopwa si Mungu, vipi inaweza kuleta matatizo ulimwenguni na duniani na katika jamii. Itakapokuwa anayeogopwa si Mungu, Kinachoogopwa ni kitu chingine, vinavyoogopwa ni vitu vingine. Vipi athari zinazoweza kupatikana katika jamii? Hofu ni nini? Huwa taallumu nafs khashyatan min iqabillah min jarrai isyanihi wa mukhalafatihi wa huwa min khasais alawliya. Hofu ni taallumu nafs, ni nafsi kuwa na maumivu, ni nafsi kukosa raha, ni nafsi kukosa amani. Kukosa amani kwa nini? Kwa sababu ya adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aina yoyote ya mukhalafa, aina yoyote ya kwenda kinyume na maelekezo ya Mungu, basi mukhalafa huo Mwenyezi Mungu hataunyamazia hata kidogo. Faman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, hata utende kitu kidogo ambacho kina winzani kama vile uzito wa sisimizi kibaya, basi hicho Mungu hatokinyamazia. Billahi alaik, ni mangapi unayoyatenda wewe kwa siku? Rubbama kalimatan wahidatan atlaqtaha ala akhik irtakabta ithman wa dhanban adhima. Huenda ukamwambia ndugu yako neno dogo, ukadhania kwa neno hilo umefanya vizuri, kumbe umemuudhi. Tendo la kumuudhi umechuma madhambi na maasiya. Na kitabu cha Mungu kama mwenyewe anavyosifu, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, iwe ni dogo iwe ni kubwa, limedhibitiwa. Kwa hivyo hofu ni ile taalumu nafs, unaogopa, uko salama. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, yeye alikuwa akitaallam, alikuwa akihuzunika, alikuwa anakosa amani, anaogopa. Moja ya hofu yake ni kuogopea huu umma huu unavyokwenda, na mwisho wa yote yeye ni mas'uli. Yauma nad'u kulla unasin biimamihim, siku tutakapowaita kila watu na kiongozi wao. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anaogopa, ana hofu, analia. Mmoja anaogopa atakwenda kuulizwa. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamwambia mmoja katika masahaba wake Abdullah bin Mas'ud amsomee Quran. Akamsomea Quran mpaka akafika kwenye aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema, siku tutakapowaita watu wote wakaja na viongozi wao, wajiina bika ala haulai shahida, na ukaja wewe Muhammad na watu hawa ni shahid, watu hawa uliokuwa nao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alilia, atakuwa ni shahidi kwa umma huu. Kwa hivyo hofu ni taallumu nafsi min khashyati llah, wakati mwingine kutokana na maasia, wakati mwingine ya Rabbi, wewe unaongoza watu hujui fulani huku amekosea, na mwisho wa yote makosa ambayo amekosea yeye hayo yanarudi kwako vile vile kama kiongozi. Na ndiyo maana Mtume anaambiwa aombe msamaha baada ya vita, baada ya fathi Makka.
Angalia, Mungu anaambiwa amemsamehe mtume madhambi, lakini madhambi haya yamesamehewa baada ya fathi. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar waliyutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima. Mungu anamwambia mtume, Mungu amekusamehe madhambi yako yote yaliyopita na yajayo. Lakini huku anazungumzia fathi Makka. Sasa fathi, ufunguzi wa Makka na ushindi, mbona naambiwa ombe msamaha? Ni madhambi gani aliyofanya? Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja fasabbih bihamdi rabbik wastaghfiruhu. Allahu akbar! Virozo na maajabu. Msaada wa Mungu, dini itakaposhinda, watu wakawa wanaingia kwenye Uislamu makundi kwa makundi, istaghfiruhu, hapo omba msamaha. Dhambi gani mtume ametenda? Lakini huenda katika watu kuingia kwenye dini ya Uislamu, wengine wakawakosea watu, wengine wakasema mtume amesema hivi wakati hajasema. Kwa hivyo mtume alikuwa na hofu, akimuogopa Mungu. Moja ya sababu ni haya mambo ambayo kama kiongozi yanaweza kutokea. Na katika mambo makubwa na mambo mazito ni mtu kumuogopa Mungu. Ni katika mambo specially maalumu ya mawalii wa Mungu, ni simati lmuttaqin. Moja ya alama ya mcha Mungu ni kumuogopa Mungu. Mcha Mungu haweki mguu ila baada ya kujua hapa ninapoweka mguu Mungu anaradhi napo. Mcha Mungu hanyanyui mkono ila baada ya kutambua hili nalo linanyulia mkono Mungu anaradhi nalo. Kwa hiyo hofu ni kitu cha Mungu, ni kitu anachostahiki Mwenyezi Mungu peke yake afanyiwe. Na ndiyo maana katika sheria jambo la hofu limepewa daraja kubwa mno. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasemaje? Anasema man uridat lahu fahisha au man aradat lahu fahishatun au shahwatun fajtanabaha, Allahu akbar, min makhafati llahi azza wa jal harrama Allahu alayhi an-nar wa amanahu min alfaza'i al-akbar wa anjaza lahu ma wa'adahu fi kitabihi fi qawlihi azza wa jal waliman khafa maqama rabbih jannatani. Maneno mazuri na makubwa. Mtume anasema yoyote ambaye atazukiwa ni madhambi, atazukiwa ni maasiya, anakuja mtu anakupa rushwa na unajua hivi hivi hii ni rushwa anayonipa. Anakuja mtu anakupa riba na unajua hivi hivi hii ni riba na ni haram. Anakuja mtu hivi hivi anakuelekeza na kukupeleka kwenye maasiya, au la, au ni matamanio yamezuka. Al-Imamu Al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi, Muhammad, amekaa gerezani miaka mingi, anahama gereza ile anakwenda gereza lile. Moja ya gereza mfalme akasema, huyu siku nyingi hajakutana na mwanamke, ngoja tumtafutie mwanamke mzuri tumuingizie gerezani ili tumshawishi huyu, tumuone ni mcha Mungu kweli au ni uongo huyu Musa al-Kadhim anadai. Akaingizwa mwanamke bingwa wa kuweza kumshawishi mume. Allahu akbar. Akampata Maulaya wa Sayyidi Musa al-Kadhim yuko katika sijda, haondoki katika sijida baada salati alfajri mpaka jua linachimbuka. Na mwenyewe katika maneno anayoyasema katika sijida alikuwa akisema, ilahi a'adhuma dhambu min abdik falyahsun al'afwu min indik. Allahu akbar.
Mungu, mimi nina madhambi makubwa, nachokuomba na kuomba vile vile msamaha mkubwa. Falyahsuni lafu min indik. Alimamu Alkadhim mchana anafunga, usiku wote anasimama, na siku anaingizwa gerezani anamwambia Mungu, alhamdulillah, nilikuwa nikitamani nipate nafasi ya kumwabudu Mungu, nilikuwa sipati. Mungu, leo umenipa nafasi ya kukuabudu. Mwanamke yule katika ibada za Imamu Al-Kadhim alayhi salam akamwambia, mama uliyekuja umekuja kunishawishi mimi, sio? Sasa hebu naomba uangalie pale mbele. Allahu akbar. Fakushifat laha alghita, mwanamke huyu akaondolewa pazia, akaona pepo na neema zilizoko peponi na wanawake walioko peponi. Akamwambia, wale ndio nilioandaliwa mimi. Mama huyu aliyeingizwa kumbadilisha na kumshawishi Musa al-Kadhim, baada ya muda akatolewa gerezani, ikabidi atolewe kwa sababu amekuwa ni katika mawalii wa Mungu. Siku chache alizobakia gerezani kumshawishi Alimamu al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo mcha Mungu yoyote mwenye kuzukiwa ni maasi ya madhambi au matamanio akayaacha kwa sababu ya kumwogopa Mungu, harama Allahu alayhi nnar, huyo moto haukanyagi hata siku moja. Na siku ya Kiyama watu watakapofufuliwa hatobabaika wala hatokuwa na hofu hata siku moja, na kile ambacho Mungu amekiahidi atampatia siku ya Kiyama. Baadhi ya mahukama wana maneno yao, wanasema miskinu ibnu Adam lau khafa minan nari kama yakhafu minal faqri lanaja minhuma jamia. Mwanadamu maskini hajielewi, mwanadamu maskini hajitambui. Lau angeogopa moto wa Mungu kama anavyoogopa ufakiri, basi angesalimika na ufakiri, angesalimika na moto. Allahu akbar. Mwanadamu lau angeogopa moto kama anavyoogopa ufakiri, angesalimika na yote mawili, angesalimika na ufakiri, angesalimika na moto. Tatizo tunaogopa ufakiri zaidi kuliko tunavyoogopa moto. Sasa vipi tunaweza tukachuma hofu tukawa sisi tunamuogopa Mungu tu, lolote linalotujia hatuwezi kuliogopa? Kwa haraka haraka, muda hauturuhusu. Kwanza ni tarkizu la aqida, itikadi, akida ya kisawasawa, imani ya kisawasawa. Jambo la pili, istimau lmawaidhi lbaligha, kupenda kusikiliza mawaidha ya maulama ambayo yanafikisha ujumbe mzuri wa kumpeleka mtu kwa Mungu. Jambo la tatu, dirasatu halati lkhaifin wa daraatihim wa tabattulihim ila Allahi azza wa jalla. Ya wallah, ya wallah, kujaribu kusoma na kuangalia hali za wacha Mungu, mawalii wa Mungu na walivyokuwa wakimnyenyekea Mungu, lakini na nyuradi zao vile vile. Wamali la abki, kwa nini nisilie? Wala adri ila ma yakunu masiri, sijui mwisho wangu utakuwa vipi. Wa ara umri tukhadiuni, naona umri unanihadaa, kila nikiangalia naona mauti ndiyo yamenikabili. Kwa nini nisilie? Nalia kwa sababu siku ya kutolewa roho si siku ya kawaida, ni siku ninayowapenda nawaacha duniani. Msikiti wangu niliokuwa ninatoa mawaidha ndio nauacha, mimbari niliyokuwa ninapanda siipandi tena, mke wangu, wake zangu ninaowapenda, wanangu. Mwanangu wa kwanza nimemtaja babangu, akitembea namuona baba anatembea. Mwanangu wa kike nimemtaja mamaangu, Akitokea kule namuona mama yangu anakuja. Mwanangu watatu nimemtaja mwalimu wangu, nimemtaja shekhe wangu, akitokea kule namuona shekhe wangu anakuja. Hao wote ninawaacha kwa sababu ya kufa. Wa mali la abki. Al-Imamu Sajjad Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Nukta yetu ya mwisho na ya tano, alkhawf idha lam yakun lillah wa ila Allah wa min Allah wa lillah. Hofu kama si kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili ya mambo mengine, huwa inasababisha maradhi mengi sana, matatizo mengi. Hofu, taalumu nafsi, hofu. Kama mtu anapata hofu, lakini hofu hiyo si kwa kumwogopa Allah, basi ina mapungufu mengi na ina matatizo mengi sana na maradhi mengi ya mwili huu yanaletwa na hofu. Inhiyaru ljismi, mwili kukosa raha, kukosa amani, kukosa nguvu, kukosa maanawiyati, kukosa hamu ya kufanya mambo, yote inaletwa na hofu. Hofu inasababisha maradhi ya moyo, hofu inasababisha presha, hofu inasababisha saktatul qalb, hofu inasababisha matatizo mingi katika mwili wa mwanadamu. Lakini si hivyo tu ndugu zangu, hofu yumitu linsanu qabla awane, hofu inaweza kukuua kabla ya muda wake kufika. Siku hazijafika lakini ukafa kwa sababu ya hofu. Alulama wamekhtalifiana katika jambo la uchawi, asihir. Je, uchawi unaua au hauui? Yani biibara ukhra, hal sihru yuathir au la yuathir? Wazaramu wanasema kama unasema uchawi hauui hujarogwa bado. Ala kulli hal, maulama wamekhtalifiana. Sasa uchawi unaua au hauui? As-Sayyid al-Khoei rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye kitabu chake Misbahul Faqaha, wakati akifanya bahthi hii anasema uchawi hauui. Taban ni rai yake. Anasema kinachoua ni nini? Anasema kinachoua ni hofu. Yale mambo yanayotengenezwa yale, zile athari za sihiri ndio zinazokuua. Kwa mfano, hapa pakiwa pana wanafunzi wanalala hapa, wanakwenda chooni, wao usiku wa saa 8 vaa nguo nyeupe, alafu usimame hapo mlangoni na uweke kama bendera nyeupe hivi, huo unaonekana mtu mweupe tu. Basi kuna watu watapandisha mashetani na itakuwa gumzo kubwa, na wengine watakufa kwa hilo. Sasa hapa kilichomuua ni nini? Ni uchawi? Ni ile picha aliyoiona iliyomtokea? Kwa hiyo ala kulli hal, Said Khoi anasema hofu hii ndiyo inayopelekea kuua. Kwa hiyo ninachotaka kukisema hapa, sizungumzie habari ya uchawi unaua au hauui, lakini ninachozungumzia ni masala ya hofu, kwamba hofu ni kitu hatari, kinaweza kikamuua mtu, kinaweza kikaiua jamii. Hofu inaweza ikawasambaratisha watu, hofu inaweza ikawakosesha watu misimamo, ilmu zao, utaalamu wao wakashindwa kuutumia kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya hofu. Na haitakikani tuogope, inatakana tumuogope nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inatakikana tuamini na tusiwe na hofu kwamba kuna kitu kinaweza kutuua. La, anayeweza kutuua ni Allah. Huwa yuhyi wa yumit, ni yeye peke yake ndiye anayeweza kuwafanya watu waishi, ndiye anayeweza kuwafanya watu wafe. Lakini jambo jingine la kuliangalia katika jambo la hofu, alkhawf unsurun min anasiri listimar. Wakoloni, moja ya mambo waliowatumia kututawala ni kututia hofu. Walitujaza hofu, Walitujaza wasiwasi, ikawa ni sababu ya kufanyaje? Ni sababu ya kututawala. Wajerumani walikuwa babu zetu wanapofanya makosa wanawatandika viboko hadharani. Unatandikwa viboko ili iweje? Ili wengine waogope. Wakati wa Mjerumani ilivunjwa taa Tanga pale, kuna mtu Mswahili alikuja akaivunja taa. Alipoivunja taa, Wajerumani wakaleta mbwa wao. Mbwa akanusa, alimtafuta mtu yule mpaka akamkamata kwenye kijiji kimoja nje ya Tanga. Yuko hoteli, mbwa akaenda akamrukia. Wakakusanywa watu wa Tanga pale palipovunjwa taa. Alitandikwa bakora kwa sababu ya taa moja tu imevunjwa. Alitandikwa bakora na Wajerumani mpaka akafa. Kwa hiyo wakoloni walitumia vile vile mbinu za kuwaogopesha watu. Katika shamba la mkonge la Moa Estate, alikuwepo msimamizi pale Mwingereza akiitwa Bisquin. Sasa kama mnavyojua shamba la mkonge linaweza kuwa na minazi vile vile mbalimbali, mnazi mmoja kule, mnazi mmoja kule. Bisquin huyu asubuhi huwa anakwenda kutembea shambani kwake, akampata Mwafrika, akampata ala kuli hali mtu mmoja Mswahili amepanda mnazi, anaiba nazi kwenye shamba la mzungu Bisquin, akampiga risasi. Alafu akaenda mjini akawaambia, jamani, kuna nyani kule nimeliua, nendeni mkalichukue, na ole wenu, nendeni mkalizike, na ole wenu mlie kwenye kuzika. Nazi ameuawa Mwafrika kwa sababu ya kuiba nazi. Nazi amepigwa risasi na akaitwa nyani. Yote ni nini? Ni kujaribu kutia hofu. Mwana wa chuoni mkubwa, kwa heshima naomba nisitaje jina lake, mwana wa chuoni mkubwa aliyesomesha mashehe wa Tanzania, sisemi mashehe wa Tanga, nasema mashehe wa Tanzania, na katika waliosomeshwa ni shekhe huyo ni Shekhe Hemedi bin Jumaa bin Hemed aliyekuwa mufti wa Tanzania. Na kila shekhe mkubwa unayosikia alisoma huko. Aliwahi kuambiwa ni governor wa Mwingereza Tanga, akamwambia shekhe, wewe unakula mchanga utafanya safura. Safura ni ugonjwa wa kuvimba mashavu. Huu ni shekhe mzito. Serikali ya Mwingereza ikamfunga. Yani ni alim anasomesha mashekhe, ikamfunga, ikamtia gerezani. Alim. Moja ya siri yake ni nini? Ni kutia hofu. Kwa hivyo wakoloni walitutia hofu. Hofu hii imetupelekea mpaka kwenye janga la korona tulilokuwa nalo. Mpaka sasa WHO haijatueleza korona inamalizika lini, mpaka leo bado haijasema. Na baadhi ya kauli zao kwamba korona itaendelea kubakia kwenye jamii ya Waafrika na kwenye jamii ya watu. Na WHO hii ilikuwa inatupa mahesabu kwamba Tanzania ikifika mwezi wa pili kuna wagonjwa 500,000. Hatuna wagonjwa huo, hatujawahi kufikia. Africa inatarajiwa wagonjwa kadhaa. Wagonjwa hao hawaja kufikia. Mpaka sasa Africa watu waliokufa ni 125,000 tu Africa nzima, ambapo duniani kote mpaka sasa watu waliokufa ni 350,000. Walioathirika na korona duniani ni milioni 5.7. Milioni 5.7. Kwa Hiyo hata kadhia ya korona tulitengenezewa hofu, hofu nzito. Sasa hebu niambieni, haya maradhi WHO ambaye ndiyo msemaji wa walimwengu kwenye jambo la afya, haya tunabakia majumbani mpaka lini? Kwa hiyo tukatiwa hofu. Ukijaribu kufuatilia watu wanaokufa na malaria Tanzania, na ukijaribu kusoma mahesabu ya mwaka 2015, 2019 Tanzania, watu waliokufa na malaria 2015 walikuwa ni watu 6,000, mwaka 2019 ni watu 2079, watu 2079 kwa hesabu za mwaka 2019. Hiyo ni Tanzania tu, sikuambii duniani, sikuambii africa nzima. Sasa ukizama kwa ndani utagundua kwamba kwa uchache watu zaidi ya 10 wanafariki duniani kila siku kwa malaria, kila siku ya Mungu. Korona duniani kote waliokufa mpaka leo ni watu 350,000. Marekani ambayo ndiyo imeathirika zaidi kuliko nchi nyingine yoyote duniani, wao mpaka sasa wamekufa watu 100,000. Bado hapa hatujaangalia njaa inaua watu wangapi duniani, hatujaangalia kifua kikuu kinaua watu wangapi, na hatujaangalia maradhi ya figo, maradhi ya moyo, sukari. Kwa hivyo ndugu zangu, wa kuogopewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika dawa ya korona ni kubakia majumbani. Sawa, tunabakia majumbani mpaka lini? Mwaka mmoja, miezi 6? Katika dawa ya korona ni kufunga viwanda. Ni kweli kufunga viwanda? Leo waliojifungia majumbani tayari wana tatizo kubwa la chakula cha watu wao. Hizo ni nchi zilizoendelea. Nchi za Ulaya, deni ambalo limekopa, wanasema vizazi vijavyo vitabeba deni kubwa kulipa kwa ajili ya kunusuru uchumi wa Ulaya. Sisi Benki ya Dunia inasema tutawakopesheni, yani tuna matatizo tutakopeshwa, sio tutapewa. Kwa hivyo kuna haja kubwa ya kuliangalia kwa makini janga la korona. Ni balaa kubwa hili, tunayo haki ya kuchukua tahadhari. Tulipokuwa shuleni darasa la 6 sijui la 5, walitusomesha wakatuambia kwamba unapovuta hewa, hewa unayovuta ni hewa ya oxygen, hewa nzuri ndio unayovuta inaingia kwenye mapafu, alafu hewa unayoitoa ni carbon dioxide, hewa ya ukaa. Yani hewa unayotoa ni chafu, carbon, unayovuta ni oxygen. Sisemi msiweke kama alivyoweka Dr. Mwamba, msiweke nini inaitwaje? Max, Maski. Msiweke barakoa. Ya, lakini kimantiki hii tu tuliosomeshwa darasa la 6 shule ya msingi. Hasa wametuambia masaa 24 tuweke. Yaani walioathirika tuvae na ambao hatujaathirika vile vile tuvae. Sasa tukipumua tunavuta hewa gani? Na oxygen hatuipati. Yaani ala kuli hali sitaki kunakisha hizo habari, lakini nataka tu ule, yani kutaka kueleza kwamba kuna wa kuogopewa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye pekee wa kuweza kuogopewa. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho, kabla ya kumuomba Mungu, nilikuwa Najaribu kuzifuatilia baadhi ya nchi ambazo zimeielewa Tanzania ikiwemo Marekani, kwamba na wao wamefikia mahala nyumba za ibada pia inabidi ziwe wazi, maana ndio mahali pekee wapo unakwenda kumuomba Mungu sasa. Kwa hiyo alhamdulillah, Marekani kwa mara ya kwanza wameifuata Tanzania vile vile, kwamba na wao wameona nyumba za ibada vile vile ziko wazi. Jambo la kumshukuru Mungu, alhamdulillah. Tunaelekea Tanzania kuwa superpower sasa. Lakini si hivyo tu, la, naopeni zaidi, Uingereza nayo vile vile ambayo imeathirika sana na corona, nayo vile vile imeifuata Tanzania. Ligi kuu ya England inaanza tarehe 17 mwezi wa 6, ambao timu ya kwanza itacheza Manchester pamoja na Arsenal. Ni yale yale ambayo Tanzania imeyasema ya kwamba michezo itaanza. Alafu itakuja nini? Aston Villa pamoja na Sheffield United. Aston Villa ya kijana wetu wa Kizaramu Samatta. Kwa hiyo ala kulli hal ni jambo la kufurahisha tunavyoelekea kwa fikra zetu na kwa mitazamo yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, balaa hili, tatizo la corona, Mungu tumechukua tahadhari za kutosha, lakini ya Rabbi sisi hatukuifunga misikiti kwa nia tukulilie na tukuombe. Tumeona ya Rabbi hakuna mahali pengine pa kukulilia isipokuwa ni misikiti. Mungu ya Rabbi tunakuomba kwa baraka zako, kwa nguvu zako, kwa uwezo uliokuwa nao, Mungu balaa hili la corona liondoe katika mitaa yetu. Mungu tunakuomba kwa jahi ya Mtume Muhammadi, kwa baraka ya Ahlul Baiti, kwa sharafu ya masahaba watukufu, ya Rabbi balaa hili hatuliwezi. Mungu, kama watu wenye uwezo wao, nchi zilizoendelea zinashindwa kulikabili balaa hili, ya Rabbi tunakuomba vile vile kwa nguvu zako na kwa uwezo wako na kwa utukufu uliokuwa nao, Mwenyezi Mungu tunakuomba ulisambaratisha, ulitoe kwenye mitaa yetu na katika nchi yetu. Tunakuomba vile vile ya Rabbi balaa hili Tanzania nzima, africa nzima na dunia, Mwenyezi Mungu utuepushie. Mwenyezi Mungu, sayansi na teknolojia imethibitisha kwamba imeshindwa kutafuta dawa kwenye hili janga. Mungu tunakuomba wewe ambaye ndiye unayetoa dawa, wewe Mungu ambaye ndiye unaponya kila aliyekumbwa ni balaa hili Mtanzania na walimwengu wote, Mwenyezi Mungu waondolee balaa hilo. Mwenyezi Mungu, waliokuwa vitandani wana balaa la korona, ya Rabbi wabandikie mkono katika mikono yako ya kheri. Mwenyezi Mungu tunakuomba viongozi wetu wa nchi uzidi kuwapa hekima, uzidi kuwapa busara, waweze kutufikisha kwenye lile ambalo linakusudiwa. Na Mwenyezi Mungu tunakuomba kwenye kipindi hiki ambacho tuko nacho, tunakuomba ya Rabbi utuangalie kwa macho mawili ambayo hayalali. Dunia leo inaiangalia Tanzania na kuisema vibaya kwamba hawa hawakuchukua tahadhari, hawakujifungia, wataingia kwenye Mungu tunakuomba tusiingie kwenye balaa hilo wanalotudhania. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya Allah ya Allah ya Allah ya Maulana innaka antat tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Farij alaina jami'an wa ala kafatil muslimin. Kila aliyehudhuria hapa mwenye matatizo, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Farij alaina jami'an wa ala kafatil muslimin. Mwenyezi Mungu, kuna watu wana maradhi ya moyo, kuna watu wana presha, kuna watu wana sukari, leo wako mbele yako, Mwenyezi Mungu waondolee maradhi hayo. Mwenyezi Mungu, kuna watu wana matatizo na watoto wao, kuna watu matatizo na wake zao, wake na waume zao, Mwenyezi Mungu waondolee matatizo waliokuwa nayo. Birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.